Mungu uliye hai, uzuri wako haufananishwi na yeyote na wala chochote. Tunanyenyekea mbele zako, tunanyenyekea mbele zako, wewe uliye Bwana wa mabwana, Mungu uliye mkuu. Tunasema asante, tunakuinua, tunakubariki, tunakutukuza, tunasema asante. Pokea sifa, heshima na utukufu, kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Tunakuinua Bwana Yesu, tunalibariki jina lako. Pokea sifa, heshima na utukufu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Sasa na milele, sasa na milele, sasa na milele.
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Jamani, sikusema makofi kwa wanasiasa, nimesema makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Natamani kusikia vigeregere kutoka kwa kina mama. Amen. Unaweza uketi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba ni mwaminifu sana katika maisha yetu. Ametukirimia neema ya ajabu ambayo haipimiki kwa kila mmoja wetu. Kutupa nafasi hii ni nafasi ya kipekee sana. Uhai tulio nao tunamtukuza yeye kwa sababu ndiye mwenye ratiba ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuamka kwako ukapata nguvu, yani ulipoamka ukagundua uko hai, Bwana asifiwe. So unapoamka unagundua uko hai, sawa sawa, yani unafanya discovery ya kwamba kumbe kuna kitu kinaitwa uhai kwa siku hii ya leo. Na ulipopata hiyo neema ya kutambua uko hai, basi kuna mambo mengine yaliendelea. Wako watu wanamshukuru Mungu akiwa kwenye shuka au akiwa kitandani. Wako wengine watapiga magoti, wako wengine wataenda sitting room wakae asalimiane na Roho Mtakatifu, na wako wengine watamshukuru Mungu wakiwa washroom au anaendelea kuoga huku anasema asante Mungu. Na lakini hayo yote ninayoyazungumza ni kwamba kuna neema ya ajabu ya Mungu ambayo mpaka kufika mahali hapa imegharimu mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Hebu fikiria, unatoka ndani ya nyumba, unawasha gari, unaendesha, unafika mahali hapa. Ni neema ya ajabu ambayo Mungu anaionyesha kwetu. Na katika maneno haya au utangulizi wa maneno haya, ndugu zangu, tumekuwa na miezi kama miwili katika chaplaincy yetu, tukiwa katika msimu wa utoaji wa mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao walipotoa siku ile ya kwanza tulipoitana, walisema mambo kwisha. Wako wengine walikumbuka walipokutana na Mungu kwa njia ya neema ya kupata mapato ambayo Mungu aliwabariki nayo, waliendelea kuja mbele za Bwana na kusema, Mungu, haujachoka kunikirimia neema hii, na kwa hivyo Mungu, ninaendelea kuja mbele zako kwa shukurani. Wako ambao mavuno hayakukoma na hayatakoma. Na kwa sababu leo ni kilele cha mavuno, nilikuwa nimetamani kuzungumza juu ya kitu kinaitwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, lakini nataka kilele hiki tukitendee haki katika mazingira haya yafuatayo. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 29, nataka tu tukumbushane kitu mahali pale, halafu tuone kilele hiki cha mavuno katika kanisa letu tunaenda namna gani. Mambo ya Nyakati ya Kwanza, First Chronicles 29, ule mstari wa 10 na kuendelea mahali pale. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 29 ule mstari wa 10 na kuendelea, neno la Mungu linasema hivi: Kwa hiyo Daudi akamuhimidi Bwana mbele ya mkutano wote. Naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa, u mkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa, Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu Daudi anazungumza na halaiki ya watu waliokuja mbele za Bwana, yeye akiwa mfalme. Sio tu mfalme kwamba ikaishia hapo, mtu mwenye mamlaka, hapana, lakini akiwa mtaalamu mwenye kipawa cha kupigana vita na akashinda. Wengine wakaita alikuwa ni komando. Na sio hivyo tu, alikuwa ni mtu ambaye amebarikiwa na mali, alikuwa tajiri. Lakini katika hivyo vitu vitatu nilivyovitaja, cha kwanza alichokibeba huyu Daudi ni ule uelewa na neema ya kufunuliwa kumjua Mungu aliyemweka hapa duniani, Mungu aliyetamalaki, Mungu aliyemweza wa yote, Mungu aliye mkuu zaidi ya yote. Uelewa huu wamefichwa wengi, hawaelewi kwamba mtu akiwa mfalme, mtu akiwa rais wa nchi, mtu akiwa makamu wa rais, mtu akiwa waziri, mtu akiwa dokta au profesa, mtu akiwa mfanyabiashara, wako wengi wamefumbwa wasielewe eneo hilo, wanalielewa kivingine na kusema ni kama wao wanastahili. Hebu sikia huyu mkuu wa nchi au mfalme mtawala anasema tena, maneno ya Mungu yanasema, kwa hiyo Daudi akamuhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, na Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana. Bwana asifiwe. Hebu tutafute moyo wa huyu mtu ambaye anaitwa ni mkuu, mfalme, tajiri, mtu ambaye ni mtaalamu wa kupigana vita, na yeye amebarikiwa katika mengi, lakini anajitazama yeye na kuona ya kwamba si kitu. Anaanza kwa kumhimidi Bwana, anasema ndio, mimi ni mfalme, ninapigiwa saluti, ninafanyiwa kila kitu ikiwezekana, lakini yuko mtawala zaidi ya watawala, na tena sio tu mtawala wa watawala, ndiye aliyewafanya hawa watawala, ndiye aliyefanya kila kitu mnachokiona, na hata huo utajiri. Daudi anawaambia hata huo utajiri. Ule mstari wa 12 anasema utajiri na heshima hutoka kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, natamani kuzungumza na wewe nafasi ya Roho Mtakatifu katika utoaji. Ukweli ni kwamba tunafikia kilele cha utoaji wa mavuno, lakini hebu tutafakari jambo hili. Daudi, mtu wa Mungu, anaongozwa na Roho Mtakatifu kutoa speech ambayo ukiitazama ameanza kujiweka yeye katika eneo fulani, akamtazama Mungu wa miungu akasema, mimi ni nani hata nilinganishwe na Mungu? Akaanza kwa kusema ahimidiwe Bwana wa mabwana. Roho Mtakatifu anampa uelewa na nafasi ya kutambua ya kwamba maisha chochote au kwa namna alivyo huyu Daudi hawezi akafanana na huyu Mungu wa mbinguni. Lakini Daudi haishii tu kumtazama Mungu hata kwa baraka na mema mengi aliyombarikia nayo, anasema hata mamlaka, utajiri, heshima, enzi ni vyako wewe Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, tunapozungumza mambo haya ni mambo ambayo Daudi alikuwa anatoa shukurani mbele za Bwana. Daudi alikuwa anaweka sindano kwa watu anaowaongoza wajue ya kwamba hata kama kuna mafanikio ya vita, wameona Israeli amekonka mataifa mengine na wamekuja wamechukua zile mali walizokuwa maadui zao wanamiliki. Daudi anatamani wajue ya kwamba hiyo nguvu ya kupigana, hiyo nguvu ya kushinda, hiyo nguvu iliyowasaidia waweze kufanikiwa, sio wao. Wanatakiwa tu wajue ya kwamba yuko Mungu anayestahili kuhimidiwa, yuko Mungu anayestahili kuinuliwa. Hata watawala wanapokuwa wanatawala wajue ya kwamba yuko Mungu ambaye anawabarikia, anawaweka katika nafasi hizo. Nami asubuhi ya leo nataka kusema hivi, Roho Mtakatifu atusaidie kutupitisha kwa unyenyekevu. Najua toka mwanzo tulipojua juu ya utoaji, tumekuwa watu ambao ni watoaji, tunamtolea Bwana. Na hata mwezi uliopita tulipotangaziana leo ni siku ya mavuno, watu tukatoa. Na mimi ninachokizungumza mahali hapa ni kwamba Roho Mtakatifu hanyamazi, hakomi kushughulikia maisha yetu, hakomi kutusemesha, hakomi kutubariki. Na kwa sababu Mungu wetu ambaye tunamtumikia, ndugu zangu, watu wa Mungu, Biblia inasema utajiri na heshima vyote vinatoka kwake. Nami nataka kukukumbusha jambo hili. Tunapotoa mbele za Mungu ni kwamba utajiri ni wake, lakini tunapotoa si kwamba Mungu wetu amehitaji dola 2,000 sasa chaplaincy inaitwa, inakumbushwa tumpatie Mungu, isipokuwa tunapomtolea Bwana tunarudisha shukurani na kuonesha upendo wetu kwake, kwa huyu Mungu aliyetubarikia na afya, aliyetubarikia na baraka tulizo nazo. Tunapomtolea tunasema kama Daudi alivyosema, heshima, utajiri, kila kitu ni cha kwako. Na kwa hivyo tunaonyesha upendo kwa huyu Mungu ambaye ametubariki na hizi baraka tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Roho Mtakatifu ana nafasi ya kutukumbusha kila kunakoitwa leo kwamba baraka tulizo nazo, baraka sio fedha peke yake, baraka ziko aina nyingi kwa namna ambavyo Mungu ametubariki navyo. Na kwa hivyo Roho Mtakatifu anatukumbusha, Roho Mtakatifu anatukumbusha, mwanangu kuna haya, mwanangu kuna hili, mwanangu kuna lile. Roho Mtakatifu anatukumbusha, anatuelekeza juu ya maisha yetu, namna ambavyo Mungu anajishughulisha kwetu. Na kwa hivyo tunaitika kwa Roho Mtakatifu anayetukumbusha kila kuitwako leo, tumfanyie tendo la utoaji katika maisha yetu. Hii ni kwa sababu Roho Mtakatifu anatamani tuoneshe upendo wetu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nazungumzia utoaji, lakini hebu sema tu amen. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya Roho Mtakatifu katika utoaji, jambo jingine ni kwamba tunapomtolea Mungu ni ishara ya utii toka ndani unaoonekana kwa nje. Tunapoitika kama Daudi alivyowaonyesha watu wake na kuwatangazia tamko hili, akitaka kuwaonyesha ya kwamba mali walizo nazo, utajiri wa Israeli waliokuwa nao haukuwa unatoka kwa wanadamu, isipokuwa ni kwake Mungu aliye mbinguni. Aliyekuwa akizungumza alikuwa tajiri wa kwanza, alikuwa tajiri lakini yeye anasema utajiri na heshima vyatoka kwako. Kwa hivyo tunapomtolea Mungu ni itikio au ni kuonyesha utii mbele za Bwana ya kwamba Mungu, kuna kitu unataka maishani mwangu nifanye kupitia baraka ulizonipatia katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Lakini inaonesha imani, trust. Kuna watu huwa wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Ashukuriwe Mungu, haujawahi kukutana na watu walioenda kwa waganga wa kienyeji ukawauliza. Wanapoenda kwa waganga wa kienyeji wanakuwa wameelekezwa imani yao kwamba ukienda kwa mtu fulani au mganga fulani atakusaidia. Kwa hivyo imani yao, ukimwambia wewe acha mambo haya, hakuelewi. Imani yake imepandwa au imeelekezwa kwa mtu fulani ambaye anaweza akatoa suluhisho la matatizo aliyo nayo. Hebu sikiliza mtu wa Mungu, anapokwenda, sijawahi katika huduma ambazo nimefanya nyingi kwa watu ambao wamefika katika kuconsult watu hawa, hakuna aliyeenda mikono mitupu. Anakwenda na kitu kwa sababu anasema siwezi nikaenda mikono mitupu. Kwanza anataka niende nacho, lakini pia Nimeaminishwa, nimeamini, nina imani na huyu mtu, na kwa hivyo kwa sababu nina imani naye, anakwenda na kitu ambacho lazima kiwepo katika lile agano au ile ibada inayofanywa. Wako watu wanaenda na vyakula, wako watu wanaenda na fedha, wako watu wanaenda na wanyama, wako watu wanaenda na vitu vingine mbalimbali, wengine wanaenda na majina ya watu. Huyu mtu simtaki ofisini, kwa hivyo anaenda na vitu vya namna hiyo. Lakini issue ni kwamba kuna kitu anataka afanyiwe na anaenda akiwa na sadaka. Ameonyesha imani kwa mtu wake, lakini pia ana comply kwenye masharti ya msaada ambao anataka apewe. Lazima kuwe na sadaka. Kuna kitu kinachoitwa imani. Tunapomtolea Mungu wetu wa mbinguni, tunaonyesha imani kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kitu kingine, ndugu zangu, Roho Mtakatifu anapotushughulikia na tunakubali kumtolea huyu Mungu wetu wa mbinguni, tunaishi maisha ya utoaji. Roho Mtakatifu anachokishughulikia, anatamani kuona matokeo. Na ukiwasikiliza watu walio na nidhamu ya utoaji, inaongeza furaha. Haleluya. Kuna watu kwao giving, yani ni kitu ambacho kinaongeza siku, kinaongeza furaha. Yani anapomtolea Mungu wetu wa mbinguni, hata sadaka anapoileta, anapoleta michango, anapoleta kitu fulani, sadaka ya kitu fulani, anaileta na ndani ya moyo wake kuna bubujiko na kusema ya kwamba I am connecting myself na huyu Mungu aliyenipatia hiki nilichokileta, sehemu ya kile nilicho nacho, na kwa hivyo ndani yake kuna kuwa na furaha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sielewi huyo jirani yako kama inapofika utoaji huwa kuna hiyo furaha. Amen. Amen. Japo kuna maeneo mengine unaweza ukafanya jambo ukaona kama vile ni unapoteza, lakini ndani yake kuna kitu kinachozaliwa kinaitwa furaha. Bwana asifiwe. Nafasi ya Roho Mtakatifu ni pana, ambayo hatuwezi tukaiweka kwenye kona moja. Daudi aligundua hili. Daudi aliona mazingira haya, akasema hata kama ni jambo lolote linafanyika. Kwanza ule mstari wa 14, kuna neno mahali pale anasema, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Unaweza ukasikia hili neno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Narudia sentensi hii. Daudi anasema lakini mimi, anapozungumza lakini mimi, ndani yake kuna ukomando, ndani yake kuna ufalme, ndani yake kuna utajiri. Anapozungumza lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tunaponyoosha mikono yetu kutoa, tunapochukua gadgets zetu na kufanya transactions katika maeneo mbalimbali, tunapokuwa Roho Mtakatifu ametusemesha tulete matoleo katika madhabahu yake, ni kwamba Kuna kitu tunachokifanya ni kwamba tunamtolea huyu vilivyo vyake, lakini kunatengenezwa furaha. Lakini jambo jingine, tunapotoa, Roho Mtakatifu ana ajenda pana katika eneo la utoaji. Roho Mtakatifu ana ajenda pana na anatamani tuongozwe naye katika eneo la utoaji, maana tunapomtolea Mungu tunawafikia wengine kwa Injili, tunawafikia wengine katika maeneo mbalimbali. Tunapofika kwa watu walio wahitaji, tunapokuja hapa madhabahuni na kusema kiwemo chakula cha kutosha nyumbani mwa Bwana, kuna mambo makubwa yanayoendelea katika nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana isiyo na akiba ni hatari, maana katika makuhani waliokuwa wakiongoza hata nyakati zile walihakikisha kuna sehemu ya wageni au wahitaji wangeweza kuhudumiwa katika hekalu au katika maeneo ya hekalu, kwamba walihakikisha kuna chakula. Lakini katika eneo hilo sio tu wahitaji, nimesema tunawafikia watu kwa upana wake kwa Injili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Juzi juzi vijana wetu wameenda missions na leo wanamalizia. Ukiwaona katika mitandao, kuna mahali wanaenda kutoa sadaka kwa watu wa aina mbalimbali. Hawaangalii Wakristo, hawaangalii Waislamu, hawaangalii sijui watu gani, wanawafikia wote. Na wako watu wanapopokea wanashukuru na kumtukuza Mungu, na wako watu wanajiuliza, mimi nina dini hata sijawahi kusaidiwa au mtu kunitembelea nyumbani anipatie nguo. Ndugu zangu, niwaambie kitu. Kuna watu wameokoka kupitia sadaka ambazo tumemtolea Bwana, na watu wamemuona Mungu wakahisi ule upendo kabisa, na walipohisi huo upendo wameonesha hamu, na wengine wamekwisha kuliamini jina la Yesu Kristo kwa sababu ya nafasi ya Roho Mtakatifu kuruhusiwa ndani ya watu wake wanapomtolea Bwana. Amen. Amen. Uwe ni mmoja wao wa watu ambao hawatasema mimi nilishamaliza matoleo, sidaiwi, nilishamaliza hiki, nilishamaliza hiki, nilishamaliza na kile. Kuna watu bado tunatakiwa tuwafikie kwa Injili. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunapomtolea Mungu tunaonesha kutimiza wajibu wetu katika kukamilisha kusudi la Mungu katika dunia hii. Ikiweko kuna wengine hawataokoka tutakapowafikia, lakini watahisi tu ya kwamba kuna kitu cha tofauti kimefanyika ndani yangu. Sio wote tunaowafikia wataokoka, lakini kwa kuwasaidia. Bwana asifiwe. Uongozi wa kina mama na moms wali organize mission moja, tukaenda Muhimbili, na walikuwa wamechanga karibia milioni 12, na kulikuwa na watu wameugua saratani, walipopona walizuiliwa, walikuwa na bills pending na hawakuweza kuondoka. Waliondoka, tuliondoka mahali hapa tukaenda kule. Tulipofika tukawa na ibada, lakini pia tukawaambia ya kwamba jamani, kwa sehemu sisi ni sehemu ya chaplaincy, tumekuja kwa kile kidogo ambacho tuko nacho, tumekuja tumelipa bills kadhaa. Unakuta mtu si Mkristo, lakini anavyotazama na anaposikia, hamjamwambia wewe mpokee Yesu. You have just touched her life or his life.
kwa namna hiyo, na hatutarajia kwamba wanafanya hivyo ili waokoke, lakini atahisi na sisi tutakuwa tumefanya wajibu wetu ambao Mungu anataka kama kanisa liwe na ghala ya kutosha. Bwana asifiwe. Ghala ya kutosha. Eneo la kwanza la ghala inayozungumziwa kule benki. Je, tuna pesa za kutosha? Wahitaji wanapokuja wanaweza wakapata. Lakini pia hata hapo kwenye maofisi yetu hatutakiwi kukosa vitu vya haraka haraka. Mtu anakwambia sina hiki haraka haraka. Lazima kuwe na mazingira ambayo, ndugu zangu, kama kanisa limesheheni, lenye mtazamo wa kuitazama jamii katika mtazamo wa kuigusa, sio kanisa ambalo linajitazama lenyewe. Sisi sadaka zetu, mali zetu, elimu zetu, utajiri wetu, kanisa letu, sijui vitu gani, lazima tutazame kusudi pana la Mungu katika maisha yetu alilolikusudia Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo nafasi ya Roho Mtakatifu ndani yako haitakoma kukwambia ndugu, nimekubariki. Unadhani mwisho wa utoaji ni ule uliofanya jana? Yakobo akasema mahali ya kwamba jamani, mtu anapokuja kwenu akakwambia jana nimevamiwa na majambazi au nimelala njaa, halafu mtu wa Mungu aliyejaa imani, Bwana asifiwe, amejaa imani, akasema ili kuonyesha imani na nakujali, sikiliza, piga magoti mahali pale. Mtu anapiga magoti, alafu maombi yanamwagika kwa mtu wa Mungu, zile terminologies kubwa kubwa: Bwana uliye huruku mbingu na nchi, unamjua huyu mtumishi wako amelala njaa, nami natamka sijui muujiza wa kushiba, amelala njaa. Swala hapo la kwanza, mpatie chakula, halafu ndo ufanye maombi. Bwana asifiwe. Kama hana nauli, toa nauli, halafu sema ndo, sikiliza mtu wa Mungu, kuna kitu kingine extra. Swala sio fedha, lakini tunamwamini Mungu atoaye hizo fedha. Unambandikia mkono au unamwombea, halafu unatamka baraka, Mungu akubarikie. Makanisa mengi tumekuwa watu wa kuwasukuma watu, go away, nenda. Wakati mwingine hata tumesukuma malaika bila kujua, kwa sababu ya unyimifu wetu. Ndugu zangu, Mungu amekubariki, amenibariki. Bwana asifiwe. Amenibariki. Wiki jana niliwaambia nina utajiri pale nyumbani, huwa kuna tumbili wengi asubuhi kama 10, 20. Huo ni utajiri ndugu zangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hawa tumbili jamani, huwa wanafanya mgawanyo mzuri. Hujakaa sawa, wamekwisha kufika kwako, wamefika kwa mwingine, wamefika na kwa yule. Lakini tumebarikiwa, we have, tuna vitu Mungu ametubariki navyo. Mambo ambayo Mungu anatamani katika maisha yetu, atusaidie. Roho Mtakatifu tumpe nafasi. Usifike mahali ukawa na roho ya unyimifu, kwa sababu roho ya unyimifu itakujengea mazingira ya kutokuona baraka za Bwana zaidi maishani mwako. Bwana asifiwe. Ukisema nilitoa mwaka jana, hata ile waliosema nimetoa maendeleo, sijui nimekwisha kufanya, kuna kitu unaweza ukawa unamnyima nafasi Roho Mtakatifu kushughulika na uchumi wako, kushughulika na uzao wako, kushughulika na kazi yako, kushughulika na nchi yako. Kuna kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ikifika mahali, kuna wakati sielewi Ukraine kunaendelea namna gani. Ingefika mahali labda tunasema chaplains ya UDSM imetoa damu lita 6,000 imetumwa isaidie, lakini mpaka kutuma Ukraine, hapo Muhimbili wangapi wanakosa damu? Hapo Mloganzila, huku huku. Bwana asifiwe. Hapo tu dispensary yetu wako watu wanakuja, sijui nipate wapi damu au nipate wapi mtu wa kunilipia hii 5,000, hii 10,000, hii 100,000. Lakini Mungu anatamani kama kanisa atusaidie tuweze kufika mahali ambapo Mungu amekusudia. Utoaji, kitu kingine, huimarisha mahusiano yetu na Mungu. Any giver, mtoaji yoyote, mahusiano yake na Mungu yanaimarika. Na mtoaji yoyote anayetoa kwa ushirikina, uganga, kwa Freemason na vyovyote, mahusiano yake na yeye yanaimarika kwa hao miungu. Huwezi ukamtoa, atakwambia kila wakati, kila kitu, kila siku anataka kusikia Mungu wake anasema nini. Lakini sisi watu wa Mungu tusiseme kwamba mavuno yaliisha, utoaji uliisha. Acha nikwambie, hata leo unaweza ukamwambia Mungu, ndiyo Bwana nilikutolea, lakini ndani yangu tunapofika kilele cha matoleo ya mavuno, natamani Bwana unifanyie. Nataka kuona new season katika maisha yangu. Nataka Bwana nikujaribu katika kazi, biashara, ndoa, uzao na chochote kile. Bwana anatamani kuona mahusiano yetu na Mungu yakiimarika. Nilishawahi kusema, hata leo narudia, chaplaincy yetu ni kanisa lile la Yerusalemu, kanisa ambalo lilikuwa linategemewa kuimarisha sharika mbalimbali, local churches au pastoreti au parish, lilikuwa linategemewa. Bwana asifiwe. Sikuwa nimemuuliza kuongea hiki, lakini acha tu niongee. Tukitoka hapa nitaenda kuomba radhi, lakini pia naweza nitumie nafasi yangu, mimi ni mwenyekiti wake wa machaplain, kwa hivyo naweza ninyamaze tu. Bwana asifiwe. Lakini tukitoka nitaongea, nitamwambia. Ameanza chaplains hapo Mwalimu Nyerere, anapoingia ibadani wao wanavalia nje, hawana cha ofisi. Yani hapo kama ni upepo ndo namsalimia, vazi lako limekaaje? Sawa sawa. Wao hawana cha ofisi, ndivyo wanamwamini Mungu. Sasa ofisi waweze kujenga hata tu kwa muda temporal, maana ile temporarily building waweze kuweka. Wao wameanza. Kwa hivyo unaweza ukaona pamoja na kwamba tumefungua chaplains, lakini kuna mazingira ambayo kama kanisa la Yerusalemu, kanisa mama, chaplaincy mama, yani utoaji hauwezi ukabanduka masikioni mwetu, kwa sababu tunatakiwa kuifikia jamii. Haleluya! Hata kama inakukera masikioni mwako, lakini ipokee hiyo. Na tena tu sio Mwalimu Nyerere, tunatakiwa mipango ya CCT Duse nayo iwe chaplaincy. Sijui na wapi huko Zanzibar kuna chaplaincy inatakiwa. Na huu ni mkoa ambao tunalea. Hebu sikiliza mtu wa Mungu, tunaweza tukaifikia jamii katika maeneo tofauti tofauti. Acha Mungu atusaidie mioyoni mwetu. Hebu sikia, hebu sikia. Ajabu huwa inakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha nitolee mfano wa nyumbani kwetu. Tulibarikiwa kuwa na ng'ombe kadhaa, tulibarikiwa kuwa na mashamba makubwa, tulibarikiwa kuwa na vitu kadhaa ambavyo mzee Lubadanja aliwekeza na alifanya mambo makubwa katika maeneo mbalimbali. Lakini siku anafariki nikiwa naye Bugando Hospital.
Hakusema kaniletee wale ng'ombe mje muwaweke kwenye jeneza langu. Sawa sawa. Hebu sikia, ni kumtafutia bonge la suti na viatu na tai yake. Mzee wa watu akaondoka hivyo. Mashamba yako hapo tunalima, sijui tunafanya nini. Aliondoka hivyo hivyo, aliondoka na Mungu wake. Uzuri mahusiano yake na Mungu, alihakikisha na kusema nikifa naenda mbinguni. Ndugu zangu, kama kuna kitu kabla hatujaenda mbinguni, tuhakikishe hizi baraka tulizo nazo. Tusiwe watu wa kusema hivi ni vya kwangu peke yangu, vya kwangu na wanangu, vya kwangu na ukoo wangu. Acha Mungu atusaidie. Wewe mtu wa Mungu, sikia, ulichopewa ni kwa ajili ya wengine. You are just a channel. Hallelujah. Hallelujah. Wewe ni mfereji wa wengine kufikiwa na baraka. Wako watu wanalala njaa, wako watu wanahitaji, wako watu wamekaa hospitali wana miaka hawajafanyiwa matibabu yao. Utoaji ni mpana, lakini katika mazingira yetu tuliyo nayo, acha Mungu atusaidie. Sasa hicho nilichokizungumza ni nini? Hebu wekeza baraka hizo, utajiri huo, mali hizo ambazo Mungu ametubariki nazo, ni kwamba tunamletea Bwana. Somo la utoaji, sijui wachungaji huwa inakuwa namna gani. Mtu akitaka kufundisha utoaji huwa anaagiza wachungaji wengine au walimu wengine. Sijui huwa tunaogopa nini, lakini mimi ndugu yangu nimekuja kwako kwa uwazi na kukwambia nafasi ya Roho Mtakatifu katika utoaji ni ya muhimu sana ukiachilia, kwa sababu Roho Mtakatifu atakupeleka kwenye engo ambazo ni za kukuinua, kukufanikisha, kukubariki, kupanua ufalme wake kupitia mali ambazo Bwana amekubarikia nazo. Nimalize kwa kusema hivi. Kanisa hili la CCT Chaplaincy linahitaji kufungua mianya, linahitaji kufungua macho yake na kutambua ya kwamba Mungu ana makusudi ya kuigusa jamii, ya kuigusa dunia, ili ya kwamba Bwana ainuliwe kupitia utoaji ambao unaufanya. Usidharau utoaji, usidharau kazi unayoifanya. Bwana asifiwe. By the way, bila utoaji wako wachungaji hatutafanya chochote, maana tutaenda kulima mashamba. Watumishi walioko maofisini hawatafanya chochote, hatutafanya. Utoaji wako unasababisha kazi ya Mungu iendelee. Utoaji wako ndio ulijenga jengo lile liko mahali pale. Wako watu walitoa, wamishonari walipata pesa kutoka sehemu mbalimbali wakajenga majengo yale, na makanisa mbalimbali yanaendelea kujengwa. Kuna watu wanatoa kwa sababu ya umisheni na vitu mbalimbali. Hebu Mungu atusaidie watu wa Mungu, nyumbani mwa Bwana kiweko chakula cha kutosha. Haleluya. Roho Mtakatifu atuongoze na kutambua ya kwamba tunapofikia kilele cha mavuno siku hii ya leo, nataka tu nikuulize, ni mara ngapi umesafiri tangu ile mwezi tulipotoa mavuno, umesafiri ukalipwa? Mavuno bado yanaendelea. Mara ngapi migomba, miwa, mbuzi, ng'ombe wameendelea kuzaliana? Mara ngapi frames zako zimeendelea kutoa baraka tu za ajabu? Mara ngapi watoto wako wameendelea kuinuliwa na kubarikiwa? Mara ngapi umepata vitu mbalimbali? Ni kwa sababu Bwana anaheshimu moyo wa mtu anayemrudishia shukurani, na anatamani aendelee kukuzingira na kukutumia kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Nafasi ya Roho Mtakatifu, acha umtii Roho Mtakatifu katika kukukumbusha yale ambayo Mungu anataka katika eneo la utoaji. Daudi akasema, uhimidiwe Bwana Enzi, mamlaka, utajiri na vyote ni mali yako, vyatoka kwako. Asubuhi ya leo, hebu kumbuka hivi, nafasi ya Roho Mtakatifu ni ya muhimu katika maisha yako ya kitu kinachoitwa utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akiwa hana kitu pale nyumbani, alikuwa ni mtu kutoka Marekani. Alipogundua ya kwamba hana kitu kikubwa cha kutosha kufanya vitu vikubwa, alichokifanya akaangalia kitu cha thamani alichokuwa nacho. Halo, halo, Bwana asifiwe. Akaangalia kitu alichokuwa nacho cha thamani kitakachoweza kumnyanyua kutoka mahali pale kwa kumjaribu Bwana. Akaenda akakitoa kanisani, na kile kitu kilipofikishwa kanisani, kanisa lilikutwa lina uhitaji wa hicho kitu. Alipofika yeye akashangaa, kanisa lina uhitaji wa hiki kitu ambacho ninaona ni kitu cha kawaida kwangu. Kuhani alipotamka baraka kwa ule utoaji, gavana wa eneo lile alikuwa ametembelea kwenye lile kanisa, na ilipofanyika lile jambo, kwa namna fulani kuhani aliweza kujulisha aliyefanya hivyo, ingawaje wengine hawapendi kujulikana wamefanya kitu fulani, lakini gavana yule alijua, na yule gavana alifanya njia, akazungumza na kuhani, akatumwa yule mtu aende kwenye ofisi ya gavana. Kulikuwa na nafasi muhimu mahali inahitajika. Yule mtu alienda akaanza kufanya kazi na maisha yake yalibadilika completely kwa sababu ya kutii Roho Mtakatifu. Kile unachodhani ni kitu cha kawaida, kiasi cha fedha unachokiona unasema tu ni cha kawaida, mbele za Mungu kitabadilisha maisha ya watu. Chaplaincy yetu haitabaki kuwa kama ilivyo, itakuwa ni chaplaincy ambayo baadaye itakuwa ni eneo ambalo tunafanya mambo makubwa. Hatutasumbuka pesa za kwenda Ukraine kuhubiri, hatutasumbuka kutuma watu kwenda kule kwa Waarabu kwenda kuhubiri. Haleluya, haleluya. Sio kwa Waarabu tu, hata kwa Wachina, hata kwenye maeneo ambayo umetoka tunaweza tukafika kumhubiri Yesu, kwa sababu ghalani kuna chakula, kuna hazina ya kutosha.